Naam, mtazamaji wa Mega Media TZ, bila shaka natumai huu ni wakati mzuri kabisa wa kuweza kupeana habari kadha wa kadha. Na moja ya habari ambayo nataka nikupe wakati huu ni kuhusiana na hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila kutaka kuanza kusaidia kuongeza ukubwa wa matiti na makalio, ama kwa jina lingine tunaita kitendo cha kuweza kufanya plastic surgery. Bwana, nafahamu kwamba watu wengi wanafahamu plastic surgery ni nini, lakini baadhi yao hawafahamu plastic surgery ni nini. Tunaenda kwa watu ambao hawafahamu plastic surgery ni nini. Surgery ni kitu ambacho wanawake wengi sana wamekuwa wakikitumia kwa kuweza kujiwekea miili yao kuwa sawa na ya kuvutia ama yaweze kupendeza, hata mwanaume akimwangalia aone ya mtoto upo bien bien. Lakini baada ya kuonekana wanawake wengi sana wa Kitanzania wanafanya jambo hilo sana, jambo hilo wanafanya kwa kupitia nchi za wenzao, hivyo hospitali hii ya Muhimbili Mloganzila ikaamua kuleta jambo hilo la kufanya plastic surgery hapa hapa Tanzania. Hivyo habari kamili inasema ya kwamba hospitali ya taifa ya Muhimbili Mloganzila inatarajia kufanya huduma za kibingwa bobezi za upasuaji wa kupunguza uzito na upasuaji rekebishi, ama kwa jina lingine tunaita bariatric and reconstructive surgery kuanzia Oktoba 27 mwaka huu 2023. Na upasuaji huo utahusisha kupunguza mafuta ya mwili na kurekebisha maungo mbalimbali ikiwemo kupunguza ama kuongeza ukubwa wa matiti na makalio, kupunguza tumbo au nyama kwenye mikono na sehemu zingine za mwili. Hayo yamesemwa Oktoba 10, 2023 na mkuu wa idara ya upasuaji Dr. Eric Muhumba alipokuwa akizungumza na vyombo vya habari kuhusu upasuaji huo. Pia vile vile Dr. Muhumba aliendeleza kwa kusema ya kwamba huduma hizo za kupunguza uzito zitafanyika kwa kupunguza nafasi ya kuhifadhi chakula kwa kushona sehemu ya eneo la tumbo, kitu ambacho kitakachosaidia mtu kutumia kiasi kidogo cha chakula, hivyo kupunguza uzito. Dr. Muhumba aliendelea kueleza ya kwamba kuwa katika kutoa huduma hizo watatumia njia ya kisasa ambayo haitahusisha upasuaji, ambapo watatumia kifaa maalum kiitwacho endoscopia kuingia katika tumbo na kupunguza nafasi ya tumbo la chakula. Na hakuishia hapo Dr. Muhumba, ila aliendelea kueleza mpaka gharama zake za kufanya jambo hilo, na alisema ya kwamba upasuaji huu utafanyika kwa bei nafuu sana ukilinganisha na endapo mtu angeenda kutafuta huduma hizi nje ya nchi. Hivyo tumeamua kuwasogezea wananchi huduma hizi na kuwapunguzia usumbufu wa wananchi kusafiri nje ya nchi kutafuta huduma hizi, na hicho ndicho alichokisema Dr. Muhumba. Sambamba na huduma hizo, Dr. Muhumba ameongezea kwa kusema kuwa huduma rekebishi itahusisha kurekebisha kwa kupunguza mafuta na kurekebisha sehemu ya mwili, mfano kupunguza au kuongeza ukubwa wa matiti, nyama kwenye mikono na sehemu nyinginezo mbalimbali za mwili. Kwa hivyo hiyo ni ripoti fupi ambayo nimeweza kukupa wakati huu. Kwa majina naitwa Muhammad Sultani. Sina nyingine cha kusema ila kikubwa tu wewe uweze kutoa maoni yako hapo chini kwenye comment, na sisi tutaendelea kupita na maoni yako ambao umeweza kuyatoa na tutakujibu kwa kile ulichokiandika. Hivyo tukutane wakati mwingine.